Nikibeba hiyo mimba, I was actually the happiest human being on earth. Unajua umepoteza mtoi, umepata miscarriage, alafu unakuja unapata ball. You'll be so happy. Mazee nilikuwa so dedicated church na hiyo ball. Paka priest wetu alikuwa anajua, paka kwa anasema, kuna siku alisema kwa church, kuna dem ako na ball na huyu msichana alipoteza mimba. Na right now ako na mimba ingine, she's so dedicated to kanisa. Hata mimba iko inizuie anything. But hiyo mimba iko inanizuia. Nilikuwa so dedicated. I was so happy that I'm going to have my blessing. Sikuwa hata hadi nafikiria that I'll come lose this baby.
Wave Beats Music.
Hello, karibu tena katika show ya Tubonge Bila Kiki. Niliambiaga is the only show in East and Central Africa yenye tunakupeleka kwa mto and forcing you kunywa maji kwa sababu hatutaki ufe mapema ama give up na maisha. Hapa it's all about business, about relationships, about healing na reconciliation. So tunajengana, tunafundishana, alafu pia tunatiana kiimani. Yaani bado tuko ndani ya Hotel Sapphire. Yaani niliwaambia kama hujafika you need ama you should ama you must be here. So iko tu hapa town center. So kama uko unatafuta accommodation, they are here waiting for you. Kuna every Wednesday they have a very nice rumba and every Friday wako na live music. So kama una hepa jam, tafuta Hotel Sapphire, wacha Google Map ikulete ndani. So leo bado tuko katika mwenzi wa kutiana moyo kimama, creating awareness tofauti tofauti, and leo tunataka kuongeleshana mostly about the Angel's mom, wanakaishi vipi after kupata such incident katika maisha, na tumepata Dr. Philo mwenye ambao hajamtambua atajitayarisha leo ajaongee vizuri. Karibu tena.
Hi, asante.
Yes.
My name's Philo Mwalalu. Yeah. I'm a lady born and raised in Mombasa.
Yeah.
Yeah, I did everything of mine in Mombasa. And at the same time, I'm an entrepreneur. I do bake. I'm an event planner by profession, and I'm a psychologist by profession.
Okay.
Yeah.
Najua wengine wanashangaa ni vipi. Alikuwa mara ya kwanza ukitafuta katika Tubonge season 1.
Yes, season 1, yeah.
Season 1, eh?
Yeah.
Sasa hii tuko season 3. So season 1 we were able to host her, na leo sasa tunakuja upande mwingine in a scenario that may happen so that we can give hope to other moms.
Yeah. Yes.
Si ndio?
Yeah, exactly.
Sasa wenye ambao wanakujua leo, hebu share your journey kiasi.
Wow, I'm an angel mom of two beautiful babies in heaven. Angel mom means we are mothers that gave birth or carried a baby, but we didn't take them home. And they are with God right now. They're in heaven. So I gave birth back. I gave birth twice. That was 2018 and 2019. 2018, I'll still say, yeah, I gave birth because it was a stillbirth. Ilibidi nimzae. And the baby alikufia kwa tumbo at around 16 weeks. That's when the baby passed. And boom, I got pregnant again after exactly 2 months. And hiyo nilibeba to term, to around 36 weeks. And I still lost the baby. Yeah, that's the small part of my journey. Yeah.
Did you get maybe help from profession? Maanake inakuwaga pole sana makiwa.
Yeah.
Maanake but I see you are very strong. But I'm trying to imagine kivyako nini ilikufanya rahisi sana ukajua ulipoteza mtoto alafu after 2 months you got pregnant again.
It wasn't easy. I'll say, unaona kuna ika relationship ka rebound venye kana kwanga kabaya sana. That's the relationship between me and my pregnancy. Because I didn't heal. Nimepoteza mtoi like in May. Yeah, I had a miscarriage in May 5th, 2018. And after 2 months, I'm pregnant. I wanted a baby so as ni heal. Sikuwa najua nataka mtoto nataka for my own. I wanted a baby to heal with.
Okay.
Yeah.
So mostly
So nikajua, nikipata ball nita heal. And that's the worst mistake I ever made. Having a baby kama sija heal. Yes.
And how long did it take after huyu wa pili?
Yeah.
Sasa si huyu wa kwanza alienda na wa pili, eh?
Yes.
In between, The journey maybe ulikuwa una heal, you feel like uko na mtu kando yako. Were you able to ongea na professional kama counsel ama ulienda vipi?
Yeah. After I lost my second baby, I named my second baby, Baby Jibril. After I lost Baby Jibril, it was so tough. I won't lie. It's not an easy journey for any mother or any human being kupoteza mtu. I went for counseling in a very weird way, and that's where I did my psychology. I didn't want to do counseling like me going to get cancelled or going to, no, I didn't want. I couldn't want to see the professional people to counsel me and take me through. So my mom akasuggest, let me, you want to do, alikuwa nimefanya course ya events management and nimemalizana. So my mom was like, why don't you do psychology? So like, yeah, let me do psychology. Hapo ndo nita heal. And that was the worst thing. And I'll say that was the worst thing, but it was the best thing that happened to me. Yeah.
Because I'm trying to imagine you ulichukua ahead, ulisema it was on a healing process.
Yeah.
Ukibeba mtoto, what was on your mind? Did you ever think on a negativity ama uko una think positivity?
Nikibeba hiyo mimba, I was actually the happiest human being on earth. Unajua umepoteza mtoi, umepata miscarriage, alafu unakuja unapata ball. You'll be so happy. Mazee mimi nilikuwa so dedicated church na hiyo ball. Paka priest wetu alikuwa anajua, paka kwa anasema, kuna siku alisema kwa church, kuna dem ako na ball na huyu msichana alipoteza mimba. Na right now ako na mimba ingine, she's so dedicated to kanisa. Hata mimba iko inizuie anything. But hiyo mimba iko inanizuia. Nilikuwa so dedicated. I was so happy that I'm going to have my blessing. Sikuwa hata hadi nafikiria that I'll come lose this baby. No.
How was it when you received the bad news after the second one? How was it?
It was so heartbreaking.
Ulipokea vipi? Maybe ukiingilia polepole, ulipokea vipi?
That day, on the 27th of Feb, I gave birth in the morning through CS. And immediately after I gave birth, mtoto akaanza complications. So hiyo mtoto kuwekwa kwa NICU unit, hiyo for kupewa more observation and all that. At around 4:30 p.m., I lost the baby. Mimi nikija kuambiwa hiyo news, I was so scared. Because my mom alikuja, my mom ndo alikuwa ana handle hiyo issue ya mtoi transfer hiyo kuwekwa kwa NICU unit and all that, hiyo process, because mi singeweza. I called my mom at around 3:30. I'm like, "Hey mom, kwani mmefikia wapi na story ya mtoi? Mbona uniambie anything kama mmesucceed ama nini and all that?" So she's like, "Ah, tunakuja, tunakuja. Hata tunamalizia." Kumbe that process was the time the baby was leaving us. And her coming back, my mom anakwanga, my mom ni ile type ya mtu anakwanga na kale kasura kana kama she's disappointed, mi najua look yake akiwa disappointed. Mi najua look ya mamangu akiwa na raha. Alikuja hapo akiwa so disappointed. And then my aunts wanaingia, "Ah, pole, pole." So I'm like, "Ah, pole, and it's something for joy. I've given birth, I finally have a baby. I finally have a baby." And like, they're like, "No." After like 2 minutes, my mom ndo huyo ananiambia, "Nataka ukae ujaribu kukunywa kitu moto so as tuone." Mama najua mtu akishazaa na CS, you give birth in the morning, jioni utapewa something hot ichome tumbo because you've not eaten anything. Alafu ndo upatiwe sasa kitu ya kukula. So nikapewa, it was cocoa, the dark cocoa. Nikaambiwa nikunywe. Nikakunywa because I'm excited, nakunywa and then I go see my baby. Shock on me. My mom was like, "God has done that thing again." I was like, "Ah, God has done what again? See, God ametupatia mtoto." No, the baby is no more. It was the most heartbreaking thing in my entire life. Ilinifanya, yani, unaona you're so numb, you don't know how, by the way, I didn't know how to react. I didn't cry at that particular time. Nilikuwa so numb. Ile umesikia pain mpaka ujui venye utafeel na hiyo pain. It was so heartbreaking kuambia you the baby is no more. Yeah.
Ndio niko hapa na kuna mambo mengi najiuliza. Because mtu wa kwanza unapata mwingine kama amepata such advantage, hiyo imehappen.
Yeah.
Mtu mpaka wengine wanalaani Mungu. Ilifikia ama wewe ulisema tu?
Yes, ilifika. Mi niliacha kwenda church.
Okay.
Niliacha kwenda church for almost, I'll say for almost 3 years. Yeah.
Okay. Alafu what made you back?
Ndio hizo ndio testimony tunapenda sana, tunafundishana so that we can encourage someone mwenye amepitia situation fulani na analaani Mungu, asema Mungu hapendi.
What made me go back to church? What made me go back to church is after I was done with my psychology course.
Okay.
I told myself, sitachukia Mungu. I came to learn a lot in that process ya kuwa cancelled, in that process ya kulearn. I came to learn that there's some things happens for a reason.
Yeah.
I came to accept that life. But it's not easy accepting it. By the way, it's not me hadi nilikuwa nachukia kuona watoto. Sikuwa nataka kuona mtoto wa mtu. Hata nikisikia mtu amezaa, oh, hiyo ni vizuri. Sikuwa nataka kuona mtoto wa mtu. But the moment my sister gave birth, the moment my sister gave birth, I started having a bond with that baby. Because by coincidence, my baby shares a birthday month with my sister's kid. So I started having that bond with my sister's daughter. And that's how I started loving kids.
Again.
Yeah, again. But I won't lie, it's even not easy. Sikuwa hata na hizo mababy shower, mi sikuwa na mi mpaka leo I don't advocate for baby showers. You can have them, but I'll still not advocate for them. Yes.
What can you tell someone hapo nje mwenye amepitia ama bado sahii ako in that stage and ana give up na even life yake? What word of encouragement can you tell them?
One, I'll say, I'll always tell mothers, let's mourn. Mourning will take almost more than even a lifetime. Mourn. But mourn while knowing you have a life to live. Mourn while knowing that, yes, this thing has happened. God had a reason for that. Ile kitu sisi wanawake pia na mothers tunasahau that, yes, we have lost our kids, but God had a reason. Huyo mtoto maybe angekuwa na, no, yeah, mtoto angekuwa na kitu kingine namsumbua, magonjwa, there's sickness, there's, Mungu alikuwa anatuepusha. Sawa, yes, tutakataa, but tunafaa to come to terms to that reality. It's the most heartbreaking part. And one thing, never, never forget yourself, who you are. The Shirley that you are, huyo ni wewe. Hata mtoto wako angekuwa, bado ungekuwa na life, maisha yako. Never forget yourself. Yes.
Okay. And what are the do's and don'ts on people, society, wenye tunapenda sana kuvisit watu wenye wamepoteza watoto? What should we do, what should not do? Kenye wewe ulifanya ukasema like I think I prefer 1 2 3, so that tuweze kuelimisha mtu hapo nje aelewe, akienda asiende kwamba unajua ilikuwa ni damu peke yake, you people are different, Mungu atakupatia mwingine.
Yeah.
So what can you share?
For the mothers who have lost their kids, one thing I'll tell you, never get a baby when you have not healed. Yes. Never say ati, nikipata mtoto nitapona. Ile love ulikuwa na ile mimba ingine, si love yenye utakuwa na hiyo mimba yenye unabeba. Kila mtoto anakuja na nini yake, mapenzi yake. Yes, you're told to love all the babies equally, but watoto, kila mtu anakuja na love yake kando. Another thing, mothers, we should learn to accept ourselves. The moment we learn to accept ourselves, tuta heal. The moment pia tunajua tunaweka Mungu mbele, God is the number one person tunafaa tumweke mbele. Another, ile kitu mothers tunaambiwa na watu, au utakuja kupata mtoto mwingine. Hakuna mtoto yoyote anaweza bring back hiyo mapenzi ya mtoto wako. Hakuna. Musema hadi sahii mtoto mwenye niko naye haizi bring mapenzi niko naye na the babies that I lost. Yes. Hata mimi sema ati mtoto wa sister yangu nitampenda hapa, bado still yule ni wako ulipoteza. You'll still feel the same pinch. Yes.
So sisi tusifanye nini? Sisi sasa.
Msiambie watoto mtakuja kupata mtoto mwingine. Alafu another thing ati ulizana huyu mtu, mtoto wako wa kwanza akaenda, mtoto wako wa pili akaenda. Tafuta, hapana. Never tell someone like that. Achana na huyu mwanamume, labda huyu mwanamume luck yake ndo mbaya. Hapana. Everything happens for a reason. Everything happens. Mi nakumbuka nilikuwa naambiwa na watu, ule mwanamume ulizaa naye ndo alikuwa hapana. Yes.
Wanaitaga red tie.
Yeah, Mungu alipanga iwe hivyo. That was the journey God had, alikuwa ameandika Philo atapitia A, B, C, D, E, F. Yes. And that's the journey I had to walk through to be who I am today.
Okay.
Yes.
Because that's very deep, huh? Maanake unapata sana watu wanaweza kupatia negativity wakwambia like ile ndo mbaya.
Exactly.
I think cha muhimu sana, if you are in that period ama in this journey, just keep your 100% faith in God.
Exactly.
Uamini kwamba Mungu ako na sababu ya 1 2 3 3.
Yeah.
Sisi binadamu will be there kukoroga mbaya sana.
Acha tu. What?
And Philo, let me ask. Maybe mimi sijui mambo sana, lakini nataka kujua kwa mama wenye wamepoteza, wakiulizwa kwa sasa hivi, nikuulize uko na watoto wangapi? Wewe mtu anafaa jibu vipi? Ndio maybe next time tusije tukauliza mtu swali vibaya akafeel hatumuelewi.
Yeah, exactly. Unafaa useme pia wale ulipoteza, hiyo ni mimba ulibeba. Those are your kids. Those are your kids. You'll just say if you have three and you lost two, I have five kids, but I managed to remain with two. I have two kids, I managed to remain with one. Yeah, exactly.
Oh, so huwa wanawekwa kabisa.
Unaweka kabisa, they're still your kids.
And support yenye wanapewa, unajua wengi sana tunazoea kupeana support kwa mama peke yake.
Yeah, exactly.
Tunasahau kwamba pia baba ako in that period.
Exactly. Yeah.
How can you tell people wakienda kuambia wenzao, yani pole mama, baba tumbebe vipi?
Baba pia amepoteza. I have a group of ladies, I have a WhatsApp group. Me and my friend, her name is Effie. Tulifungua hiyo group, now it's 4 months down the line, to help mothers who have lost their kids. Trust you me, kwa hiyo group, wengi pia wanasema baba za watoto wao. Baba za watoto wao, they are healing. Those people waliumia. Unaweza pata mtu hajui, wanaume, these men don't know how to react. Hawajui how to, wao wanajieka kiwanaume, acha nisimame hivi, mimi ni mwanamume, but they do break down. The way you're handling that mother who has lost her kid is the same way you're supposed to handle that man who has lost a kid. Yes.
Wow.
Usiwabague, because pia wao wanaumia. Yeah.
Oh, inakaa boy child hawasemagi sana eh?
Boy, ushasikia boy child akiongea venye anafeel? Hakuna mwanaume anaweza sema.
No. Hata kwa sisi sana tunapenda kubeba mama.
Mama, yes, mama.
Mama.
But pia baba anaumia. Exactly.
So sisi tukienda tunamwambia baba nini? Pole pia.
Musema usiniambie pole.
Ehe.
Because ukiniambia pole, you'll make me feel like crying again. Don't tell me sorry. Never wala ndio makosa tunafanya, tunaambia mtu pole. Pole, sijui, hapana, usiambie mtu pole. Pole will never, kwanza nitafanya huyu mtu alie kulia kulia.
Okay, tunafaa tuseme nini?
You just tell someone it's going to be well. It's going to be well. Those are the right words to tell someone who is grieving. But unapata mtu mwingine, kuna day nilipost caption ya babies, the loss of kids. That's I think some time back down the line. And someone commented, hujai kona.
Oh, wow.
Hi, I was like, seriously, hiyo ni kitu hufai kuniuliza. I will never heal. It will come. Leo utaniona niko sawa, kesho nita break down. Hivyo, that happens. Yes.
I think that, oh, kwa sababu watu wanafeel kwamba ukiwa unaomboleza kila siku na unataka attention ama una seek.
It's not attention. Kuna watu wengine hawajui kuexpress feelings zao kwa kutoka, sijui kufanya nini. Mtu kama mimi nikiwa napitia a lot, I always hide myself, najifungia, najiacha niwe mimi. Then show up to the world later on.
Wow.
Yeah.
Okay. Sawa. So I need you, kabla tumalize show, nataka u encourage wale mama wengine hapo nje wenye wako in this. Tumesema ni wamama na wababa.
Wamama na wababa.
So encourage any parent outside here mwenye bado maybe hataki tena kujaribu tena kupata mtoto. Maanake ako na fears, ako na uoga, anaogopa sana.
My angel parents. It's a journey that hatutawahi heal. It's a journey that itakuwa bado inatu memories ziko, ulibeba, mulibeba mimba, si ati ulibeba, mulibeba wewe na mtu wako, mulibeba hiyo mimba pamoja. You didn't do it alone. Yes, saa ingine watu husema, "Ah, mi nilikuwa a single parent and all that." No, you had someone who helped you creating that human being. And it's a journey that we all have to let God take control of it. That's number one thing.
Tusipoacha Mungu atake control, hatutakuwa mahali tuko. I always tell people, leave it to God. God had a reason and a purpose. Let's keep praying, let's keep believing, and let's keep trying. Tusiwahi give up. Tusiwahi give up. Hata serikali yenyewe hai give up na sisi, bado inatukata tu. So tusiwahi give up. Let's continue pushing through because tuko na life ahead. Utakuja kupata mtoto mpaka ubaki, ayaya, mimi ndo nilikuwa nalia. Unasikia ile joy. Don't even, usijaribu hata kusema nime give up. You would give up, usiwahi. Keep pushing it.
And do you feel, ma'am, maybe serikali ama kuna vikundi venye mnasema wako nje sana wanafanya create na awareness that wazidi kufundisha watu?
To be honest, watu wengi huendea for counseling, but wengine hawana pesa ya kulipa kwenda.
Okay.
Kama mimi kulikuwa na uwezo nikaenda, tukalipa nikaenda. Kama for example Shali, kama hauna uwezo, serikali yetu inafaa pia isaidie. Let's have, that's why I decided to open a group and help mothers out there. Nawaingiza tu kwa group and talk about child loss. Because it's a journey that si kila mtu, watu wengine wanasema, ah, atakuja kupata mtoto. Hapana, pia ile ilimuuma. It's the same way upoteze mzazi, it will hurt you every day. Hata ukakuwa mkubwa vipi, bado still itakuwa inakuuma. So serikali yetu inafaa isaidie sana sana, i create kama ni hizi magroups za kusaidia wamama. Yeah. Because hata ukienda hosi for counseling, you'll be counseled like, kama I know of a hospital down in Mrima, you'll be counseled for like 2 days, 3 days, and you're done with that counseling. And then mtu ameheal within 2 to 3 days. No.
Yes. Wow. Yaani tumepewa challenge sana na tumepewa maneno mazito ya kwamba
Na pia waache kutreat wamama wenye wamepoteza watu wao wakiwa kwanza. Kuna mimi I won't lie, nilipitiwa weirdly when I gave birth, the first pregnancy, the stillbirth.
aje.
Very weird. My baby had died, unapewa, unarushiwa mtoto, unaambiwa enda ukapeane huko. And that's a baby you've carried. Tena anaekwa, unaambiwa ambia wewe ndio umetoka kumpush. Unaambiwa ambia mtu huko nje akupatie kitu ujue tu nini huyu mtoto waende wazike ama waende watupe.
Wow. Eish,
So hospitals have to handle such parents with care. Such parents with care. Watu kama sisi tulikuwa na shock absorbers hiyo time. But kuna mwingine haezi.
I think it's a challenge wenye watasikia, wenye wamesikia saizi, please tell a friend, tell a friend ya kwamba kama uko daktari mambo yako ya hospitalini, hata kama mtoto amefariki ameaga, mnamhandle kama kiumbe, si eti mnamrusha mtu, manake
Yeah, it is. Exactly. Kiumbe. Hata ka ilikuwa damu, hiyo damu ilikuwa kitu. It grew to something.
it's real to something, eh?
Yeah.
I think that's a challenge yenye tumewapatia, ni sawa. So tunazidi kufundishana, kuelimishana, kusaidiana, alafu pia tunajengana kiimani. Maana niliwaambia katika Tubonge Bila Kiki, sisi ni about biashara, about relationship, about healing and reconciliation. So for her to come here and kutufundisha more, at least tumekwamba tuna understand ya kwamba if you are going to see mzazi mwenye amepoteza mtoto, unafaa umind maneno yako. Sema tu it is well. Mambo ya kwambia mtu pole, unazidi kumtonesha kidonda.
Pole. Exactly.
Your final words kabla tumalize.
I'll only speak to about the angel moms. The one thing I'll tell you, I love all the angel moms in this world. We are heroes. We are our own heroes. We are our own angels. Sisi peke yake ndo tunaweza understand the depth of how the feeling is. And one thing, keep praying. Let's keep praying. That's all. Let's keep praying and believing in God. That's all I always tell them. Let's keep praying and believing in God. Because Mungu ndo anajua. Ile in Jeremiah, that's where God, our lives, God, before he created us, he knew us.
You knew our plans for Jeremiah 29:11.
Yes. Yes. He knew everything about us. So God knows our journey. Musema, mi hata kusimama pale nimefika, Mungu alikuwa ameshaandika, Philo atapitia hii, na lazima atapitia ndo apate hii na hii. Philo atakutana na huyu na huyu na huyu ndo afike tu hapa na hapa. Yes.
Wow.
Yeah.
That was a very nice one. Thank you so much, Philo, kwa kutupatia neno, kwa kuencourage wa mzazi hapo nje.
Welcome.
Tumwambie bado tuko pamoja, tutakushika mkono na tuko kukupatia motisha.
Exactly.
So from Team Tubonge Bila Kiki tunasema asanteni sana. Usisahau place to be ukiwa Mombasa Town, Hotel Sapphire. Thank you so much. See you soon.